Wawakilishi kutoka Jukwaa la Haki za Wanubi chini ya uongozi wa mkurugenzi mtendaji wao Shafi Aluse wametoa tishio la uwezekano wa kumshtaki waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki kufuatia mabadiliko ya hivi majuzi katika mchakato wa kupata vyeti rasmi na vitambulisho. Kulingana na Shafi, mabadiliko hayo yamesababisha kuongezeka kwa bei na kuathiri haswa jamii hiyo ya Wanubi. Shafi ameelezea kuwa kanuni hizo mpya, ikiwa ni pamoja na mabadiliko ya mfumo wa kitambulisho ya kidijitali cha Maisha Namba, ni ghali mno na huenda ikachangia kutengwa zaidi kwa jamii zilizotengwa kama vile Wanubi.
Leo hii Mheshimiwa Kithure Kindiki ameweka kitambulisho kilichokuwa kinatolewa bure, na ndiyo maana ilikuwa inaitwa fundamental right ya kila Mkenya. Leo ameweka fundamental right ya Wakenya inauzwa shilingi 300. Kwa ile fundamental right ya Wakenya wote 300, Mnubi ni mmoja wao. Lakini masikitiko ni kwamba kwa masala ya vetting ati na kuverify cheti cha kuzaliwa ya mtoto wa Kinubi, Kithure Kindiki ameongeza 500 juu. Mimi namuuliza Kithure Kindiki, kwani Mnubi halipi ushuru? Mnubi analipa ushuru, na ni kinyume na sheria kumtoza mtoto wa Kinubi shilingi 300 ya kitambulisho na tena kumtoza 500 ya kwenda kufanya verification kwa kitambulisho, kwa cheti chake cha kuzaliwa. Na cha pili, ni kinyume na sheria kumtoa mtoto wa Kinubi shilingi 50 ati ya kulipa wazee wa vetting. Kama vetting serikali ndio inataka kuvet Mnubi, kwa nini tena serikali inachaji Mnubi? Na verification ya cheti cha kuzaliwa, kila Mkenya anachukua cheti cha kuzaliwa kutoka sehemu moja inaitwa Bishop hapa community. Hiyo ndio headquarter na Has Upper Hill. Hiyo ndio headquarter ya vyeti vya kuzaliwa na vyeti vya kifo Kenya mzima. Lakini leo hii mtoto wa Mnubi atachukua cheti cha kuzaliwa kutoka Bishop, na akienda kuchukua kitambulisho atatoa shilingi 500 ya verification. Hiyo ni kinyume na Article 27 ya katiba ya Kenya ambayo inasema kila mtu ana haki mbele ya sheria. Na Article 27(4) inasema serikali haina haki yoyote ya kumdhulumu mtu yoyote